Uhali gani mtazamaji wa Manara TV, kwa mara nyingine tena tumekutana na mchambuzi Hamisi Kabwe, amekuja kuzungumzia kutokana na michuano tumekuwa tumekiona ikipiga katika ligi yetu ya Tanzania. Ni mimi Steven Habauye, nyuma kamera Arnold 7. Bana, mambo vipi?
Shwari kama kaa fresh.
Shwari kabisa. Mambo yanaenda. Bana, karibu sana upo na Manara TV hapa.
Asante sana, asante sana.
Bana, kabla ya chochote ambacho tunaweza tukazungumzia hivi, unaweza ukatupa overview ya msimu wetu ambayo umekuwa ukifanyika katika ligi yetu ya Tanzania?
Yeah, of course. Kwanza umekuwa ni msimu mzuri, msimu mzuri sana, msimu ambao umekuwa na vitu vingi positive, lakini pia kuna vingine vimekuwa negative, kwa maana ya kwamba positive ni kwa sababu tumeshuhudia kwa kiasi kikubwa sana ukuaji wa kiufundi wa wachezaji wengi sana na kwenye timu tofauti tofauti, lakini negative, ligi yetu mimi nafikiri bado kuna sehemu imestuck, unajua?
Ndio. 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 Negative.
Yaani kwenye eneo la kiufundi hasa kwa mchezaji mmoja mmoja, kuna baadhi ya wachezaji wengi sana wa Kitanzania kwa upande wangu mimi naona wameanza kuimarika na unaona wamekuwa na ubora mkubwa ambao nafikiri kwa kadri ya muda unavyozidi kwenda tutaanza sisi kama taifa tutaanza kuwa na uwezo mkubwa wa kushindana na mataifa mengine ambayo yameendelea kisoka. Unajua watu wengi walikuwa hawaamini kama Clement Mzize kwenye kikosi cha Young Africans anaweza akaenda akapata nafasi chini ya Mwalimu Gamondi baada ya kupewa nafasi na Nasreddine Nabi. Si unakumbuka?
Nasemaje? Ndio.
Lakini unaona msimu huu pamoja na kwamba Young Africans walikuwa na struggle kutafuta striker ambaye anaweza kaja akashirikiana naye, lakini unaona Clement Mzize yuko pale.
Amekuwa akifanya vizuri.
Umeona? Msimu huu at least ameenda na goals karibia 10 plus. Si vizuri? Kwa hiyo ukiangalia 10 plus goals kwa mchezaji wa Kitanzania unaona kuna kitu. Umri wake bado mdogo. Ina maana tunatengeneza kitu kikubwa baadaye. Tunaona wakina John Raphael Bocco wamefanya nini?
Katika taifa.
Wameondoka kwenye timu ya taifa.
Kweli.
Lakini tunaona kina Mbwana Samatta ndo hao wanaondoka. Kwa hiyo tunahitaji kutengeneza wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana hasa kwenye eneo la ushambuliaji. Umeona? Na tunaona kina Clement Mzize wanakuja. Lakini ukiacha hivyo pia tumeona watu kama vile wakina Lameck Lawi, umeona, ambao kiuhalisia ukiongelea Coastal Union ya Tanga unazungumzia timu ambayo kwa miaka hivi karibuni wamekuwa wakiproduce wachezaji wengi sana ambao wamekuwa wakienda kucheza hizi timu kubwa kubwa. Na tumeona Lameck Lawi anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba, amekuwa na kiwango kizuri sana msimu huu. Sibula vizuri. Chilson Gerard Gwalala pale pale Coastal Union, kwangu mimi nafikiri ni moja kati ya viungo bora sana ambao msimu huu amekuwa na kiwango kizuri sana na amekuwa akihusishwa kwenda Zambia. Umeona? Kwa maana ya Red Arrows wamekuwa wakimhitaji. Kwa tafsiri hiyo ni kwamba kadri ya muda unavyozidi kwenda wachezaji wetu kwenye maeneo ya kiufundi wamekuwa kuimarika. Lakini ukiacha hivyo tumeona mtu kama Nandi Mgunda amewapa nafasi Nandi wakina Ladack Chasambi, wakina Edwin Balua. Umeona ile Nandi product yao, hasa end product yao kwenye hichi kipindi cha mwishoni mwa msimu wamekuwa bora sana. Unajua mara ya kwanza watu walikuwa hawaamini kama hawa madogo wanaweza kuwa backup nzuri ya kile kikosi cha kwanza. Lakini chini ya Mgunda umeona kawaamini, kawapa nafasi, unaona ile technical ability yao ni kubwa na wameleta kitu tofauti sana kwenye klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kwenye eneo hilo la kiufundi kwangu mimi imekuwa ni positive sana kwa wachezaji wetu. Inaonekana kabisa hawa wageni wanaokuja kwenye ligi yetu wamekuwa wakiamsha morali, wakijaribu kuwaboost hao wachezaji wazawa kuwa bora kiufundi na kuleta competition. Shida kubwa ni consistency. Sio vizuri? Yaani unaweza ukamwona Lameck Lawi anatoka Coastal Union amekuwa bora sana kiufundi, lakini akija kwenye hivi vilabu vikubwa anashindwa kuwa na consistency. Inawezekana ni kwa sababu aina ya makocha wanaokuja hawaamini na kuwapa nafasi, au ni kwa sababu wanapofika kwenye klabu kubwa pressure inawameza, wanakosa ile confidence na mwisho wa siku wanakuwa hawawezi kutoa ule ushindani mkubwa sana kwenye vilabu vikubwa. Tofauti na baadhi ya wachezaji ambao kadri ya muda unavyozidi kwenda tumeanza kuona wakiwa wanakuja kwenye hizi timu kubwa, wanakuja kuleta competition. Mtu kama Nickson Kibabage amekuja kwenye klabu ya Young Africans, amemkuta Joel Lomalisa akiwa katika ubora mkubwa na watu wamekuwa wakimuimba, lakini kaja akatoa competition na anapata nafasi. Sijui vizuri. Kwa kinani Kibwana Shomari yeye kidogo mambo yamemuendea kombo. Atola kwa Siawa amekuwa bora kiukweli.
Amekuwa bora.
Ya amemfunika kwa kiasi kikubwa sana.
Lakini zamani alikuwa akifanya vizuri zaidi.
Umeona? Alikuwa akifanya vizuri, lakini umeona kwa mtu kama Ibrahim Bacca.
Unapoongelea beki wa kati bora kwa sasa hivi Tanzania, huwezi kuacha kulitaja jina la Ibrahim Bacca.
Ibrahim Bacca.
Na nafikiri kwangu mimi kwa Tanzania hii, Ibrahim Bacca kwa sasa hivi ndio beki bora namba moja kwa Tanzania hii, ndio beki bora namba moja. Na nitashangaa sana kama ofa hata kutoka nje zisipokuja kuhusiana na Ibrahim Bacca, commitment yake, sio vizuri, ubora mkubwa wa kupiga pasi, kulinki yeye, kulinki build up yeye na viungo, amekuwa bora sana kiukweli, interception anafanya hivyo vitu vingi sana. Tena kwenye klabu kubwa Young Africans ina pressure kubwa, ina demand matokeo, ina demand mataji. Kwa hiyo kwangu mimi kwa eneo kubwa la kiufundi wachezaji wetu wa Tanzania naanza kuona kwenye ligi yetu wameanza kuimarika. Negative ni hivi vilabu vya level ya kati. Kwa mfano JKT Tanzania, Tabora United, sijui Coastal Union, Tanzania Prisons, wamekuwa kwangu mimi hawatoi challenge ya kutosha kwa hivi vilabu vikubwa vya juu.
Okay.
Simula vizuri eh?
Na ukitizama hizo timu ambazo umeweza kuzitaja, wachezaji wengi ni wazawa ama ni wageni?
Wengi ni wazawa.
Ni wazawa.
Na hata hao wageni wanaokuja kwenye hivi vilabu vya level ya kati uwezo ni wa kawaida.
Wamekuwa wakifanya chini chini sana. E bana, ishu ya Aziz Ki na Feisal Salum Fei Toto unalizungumziaje?
Kwanza ni massive. Mimi kwangu mimi wametupa kitu bora sana msimu huu. Of course watu walitegemea mbio za ubingwa, umeona zimeisha mapema, kutakuwa hakuna ushindani, lakini ile race ya Azam FC na Simba Sports Club nafasi ya pili ilitupa tena nandi ladha nyingine tofauti.
Kushindania.
Alafu kukaja race ya nandi ya kiatu cha dhahabu.
Yeah.
Umeona huku Feisal Salum Aziz Ki.
Na Aziz Ki.
Bana, asikwambie mtu mwanangu. Ni moja kati ya vitu ambavyo vitabaki kukumbukwa milele na milele. Unajua wale sio washambuliaji, wale ni viungo washambuliaji, lakini kuweka namba zile kwa maana ya Stephane Aziz Ki magoli 21. Sio mla vizuri eh?
Yes.
Alafu Feisal Salum magoli 19. Kwangu mimi ni kitu cha kukumbukwa sana. Kwangu mimi ilikuwa ni bato nzuri sana, lakini kitu pekee ambacho nafikiri kilifanya Aziz Ki akachukua kiatu cha dhahabu hapa mwishoni ni kwa sababu ya ushindani uliokuwepo. Unajua Azam FC walikuwa wanakimbizana na vitu hivi viwili. Kwanza kumsaidia Feisal aweze kuchukua kiatu cha dhahabu, alafu pili bato yao wao na Simba kwa ajili ya kushika nafasi ya pili. Kwa hiyo ilibidi wachague kimoja. Kuna ndi kupigania nafasi yao ya pili ama kumsaidia Feisal achukue kiatu cha nini?
Ama kuchukua kumsaidia Faisal
Cha dhahabu. Kwa hiyo nguvu kubwa ikawa ni kupigania nafasi ya pili. Sasa Feisal ilibidi yeye as in, wanasema an individual, yani yeye binafsi, yani na ile brilliance ya kipekee sana kuhakikisha kwamba anaweza kumfikia Stephane Aziz Ki, kwa sababu mazingira yalikuwa na mfavor Stephane Aziz Ki akiwa Young Africans, kwamba mechi ya mwisho anacheza Chamazi, wanacheza na nani? Na Nandi na Tanzania Prisons ambayo haipo hata kwenye nafasi ya kushuka daraja.
Tanzania Prison.
Walikwenda kukamilisha nini? Walikwenda kukamilisha ratiba. Lakini ukiacha hivyo walikuwa anacheza na akiwa hana pressure, kwa maana kwamba Young Africans washachukua ubingwa. Kwa hiyo lengo la timu nzima lilikuwa ni moja, ni kumfanya Stephane Aziz Ki afanye nini? Achukue kiatu. Sio vizuri. Kwa hiyo kwenye engo hiyo unaweza kusema Aziz Ki alifaidika. Umeona kutokana na malengo ya timu ya Young Africans, lakini kwa Feisal Salum alikikosa kiatu kwa sababu ya malengo ya timu ya Azam FC.
Kwa hiyo tuweze kuzungumza kwamba Stephane Aziz Ki ni bora kuliko Feisal.
Hawakumsupport. Stephane Aziz Ki ni bora, ila sio bora kuliko Feisal Salum.
Ni bora. Kwa nini?
Unajua Feisal Salum wakati anaondoka kwenda Azam FC alitoka Young Africans.
Yeah. Yanga.
Si unakumbuka? Chini ya Nasreddine Nabi, kati ya Feisal Salum na Aziz Ki nani alikuwa anaanza kikosi cha kwanza?
Alikuwa Feisal.
Alikuwa Feisal. Na umuhimu wa mchezaji kwenye timu kwa msimu ule ambao Feisal alikuwa Young Africans ni nani kati ya Aziz Ki na Feisal Salum, nani alikuwa na umuhimu mkubwa kuliko mwenzake?
Alikuwa Feisal.
Kwa battle ilianzia pale. Of course naheshimu class ya Aziz Ki, naheshimu sana. Mmoja kati ya wachezaji wazuri sana. ASEC Mimosas kapita kwenye academy nzuri Spain, sijui umeona. Lakini Feisal Salum ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na consistency ya ubora kwa muda mrefu sana.
Muda mrefu.
Umeona Young Africans walimuona Singida acha akiwa JKU kwa sababu ligi kule inawezekana ikawa haina ushindani mkubwa.
Yeah, ni kweli.
Lakini Lakini Singida anakuja Young Africans. Kipindi kile Yanga bakuli unaikumbuka ile, unajua eh?
Yeah, for sure.
Mpaka kuja kuwa Yanga bora bado Faisal Salum amekuwa bora. Yaani ameendelea kuwa muhimu kwenye kikosi. Sibula vizuri.
Bana, ukizungumzia pia
Kwa hiyo Aziz Ki yeye ana miaka ndio huu mwaka wake wa pili. Sasa kwenye eneo la ubora Faisal Salum mpaka sasa hivi kitu ambacho kinachomfavor kwanza experience, alafu consistency.
ndio. Systems.
Kaisha kuwa na huo ubora kwa muda mrefu sana kwenye ligi yetu. Kwa kwangu mimi naamini in terms of hizo reasons, Faisal Salum ni bora kwa sasa hivi kwenye ligi yetu kuliko nandi Stephane Aziz Ki. Of course Stephane Aziz Ki amekuja kama challenger, amekuja kumchallenge.
Challenge.
Sasa akija kufanya hivi tena na msimu unaokuja, kama ataendelea kuwepo Young Africans, akambichi tena Faisal Salum, nitasema kwa msimu huo inawezekana amedhihirisha ubora wake kuliko Faisal Salum. Sasa inategemea na Faisal Salum kama akufanya vizuri. Ila kwa sababu msimu huu Faisal kafanya vizuri, bado Faisal Salum kwangu mimi ni bora.
Okay. Ukitizama mechi za kimataifa tumekuwa na timu nne sasa zinaenda, zingine zinaenda kwenye Confederation Cup, zingine zinaenda klabu bingwa. Na ukienda kuangalia timu hizo kuna Azam, kuna Yanga Africa, kuna Simba, pia kuna Coastal Union. Hivi unauona utofauti upi kati ya hizi timu ambazo zinaweza kushindana katika michuano ya kimataifa?
Utofauti ni mkubwa sana. Kwanza tuanze klabu bingwa Yanga na Azam FC.
Ndio.
Of course Yanga msimu uliopita alisha make statement kufika tu hatua ya robo finali.
Ndio.
Kufika tu hatua ya robo finali tena na kucheza na Mamelodi Sundowns. Discipline aliyoionyesha kwenye ule mchezo, namna ambavyo alivyowapa kimuemue Mamelodi Sundowns, kwangu mimi ilikuwa superb sana.
Timu kubwa.
Simuelewa vizuri eh? Kwa hiyo msimu huu unategemea Young Africans kufanya makubwa tofauti na msimu uliopita.
Sawa.
Kwanza ni kutokana na uwekezaji waliokuwa nao kwenye timu yao. Umeona eh? Pili ni namna gani ambavyo wanavyoweza kuwabakisha wale wachezaji wao bora ambao wamefanya vizuri kwa msimu huu. Kwa sababu tushaanza kusikia tetesi kwamba Aziz Ki anaondoka.
Ni
Sasa ukishindwa kuna ndi kuwa keep wale wachezaji wako bora, usitegemee kurudi kwenye mashindano yale makubwa na ukaenda ukafanya vizuri.
unapotea.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi bado hatujana zile guts za kuweza kusema kwamba tumefanya vibaya sana, si klabu bingwa tunajilaumu na nini, kwa sababu ya uwekezaji.
Ndio.
Timu kama Al Ahly, mabingwa mara 12 wa klabu bingwa barani Afrika, yeye ana uwezo wa kulalamika kwa kila hatua atakayopiga akiwa amefeli.
Akiwa amefeli.
Timu kama Esperance de Tunis, mabingwa mara 4 wa klabu bingwa barani Afrika, yeye ana uwezo wa kujilaumu kwa kila hatua atakayopiga. Timu kama TP Mazembe, mabingwa mara 5, yeye anaweza akaingia kule na akajilaumu kwa kila hatua atakayopiga.
Kwa nini amepoteza?
Lakini sio Young Africans wala Simba Sports Club ambao wamekaa zaidi ya miaka 80. Zaidi ya miaka 80 bila taji lolote barani Afrika.
Ya miaka 80. Kwa hiyo inakuwa changamoto sasa.
Inakuwa changamoto. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri tunapaswa kuchukua haya mashindano kwa hii miaka inayokuja kama sehemu ya kujifunza. Subira vizuri eh? Bado Young Africans, Simba Sports Club wanajifunza. Yaani kitendo cha kufika robo finali, Simba kujisifu nimefika robo finali sijui ngapi, ni mafanikio kwangu mimi?
Yaani mpaka finali.
Hapana.
Wafike finali walete taji.
Yeah, of course. Yaani siku nitakapoona Young Africans, Simba Sports Club wanaleta moja kati ya makombe haya ya CAF, yani Confederation Cup ama klabu bingwa pale uwanja wa JK Nyerere, nitasema yes, vilabu vyetu sasa vimefanikiwa.
Yeah. Wamefanya vizuri.
Na sio lazima wachukue back to back. Dunia ya kibepari na hasa kwenye mashindano ya klabu bingwa inatufundisha kwamba ili uchukue haya mataji makubwa ni lazima uwe na uwekezaji mkubwa. Vilabu ambavyo vina uwekezaji mkubwa kwenye mashindano haya ya kimataifa ni vilabu vingi kutoka kaskazini mwa bara la Afrika. Umeona eh?
Ndio vinafanya vizuri zaidi.
Ya kuanzia vilabu vile vya Misri, na hata ukiangalia msimu huu mataji yote makubwa mawili yameenda wapi? Misri.
Maana yake ile dunia ya Waarabu ya Afrika hivi. Wao ndio wanafanya vizuri ya.
Kabisa, yani huo ndio uhalisia. Zamalek wamechukua Confederation Cup. Sio vizuri eh? Alafu Al Ahly wamechukua klabu bingwa. Lakini njoo msimu uliopita USM Alger kutoka Algeria wamechukua Confederation Cup. Alafu Al Ahly wakachukua nini? Klabu bingwa. Kwa hiyo ni dunia yao. Yaani wale jamaa kutokana na fedha walizokuwa nazo Mazingira, kila kitu kina favor.
Wanajitahidi kujiwekeza katika namna hiyo.
Kwa hiyo sisi tuwe kama FC Porto kwa Ulaya. Umeona? Tuwe kama labda tuchukulie timu gani imekuwa ikifanya at least hata vizuri kama vile Sevilla. Umeona? Lakini tusijiweke daraja moja na Real Madrid, FC Barcelona, Bayern Munich. Ni watu ambao wana historia kubwa sana kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Ulaya. Ndivyo ambavyo ilivyo kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa vilabu vyetu ambavyo vimekata tiketi ya kwenda kucheza mashindano ya klabu bingwa na Confederation Cup, bado wana room ya kujifunza.
Yes.
Umeelewa vizuri? Hatua yoyote atakayopiga kuanzia robo finali kwenda mbele, kwangu mimi itakuwa ni achievement kubwa sana.
Kwa hiyo wanahitaji kusajili katika kiwango kizuri zaidi.
Kitu ambacho kwangu mimi naamini hakiwezekani.
Kwa nini?
Simuela vizuri? Yaani leo hii si kwenda kucompete na Al Ahly, sijui Esperance, hata hao Mamelodi Sundowns, kutafuta mchezaji bora ni ngumu. Wanasajili mchezaji kwa bilioni 6. Sisi huo uwezo hatuna, tusidanganyane.
Tuna, yeah, sahi.
Yaani wajua shida ni kwamba Watanzania wengi wanapenda sana kudanganya danganywa, kitu ambacho mimi kwangu mimi siwezi.
Sio kizuri, yeah.
Nakwambia ukweli, sisi hatuna uwezo wa kwenda kucompete na timu yoyote kutoka kusini mwa Afrika na kaskazini kwa ajili ya kuchukua mchezaji bora.
Kwa ajili ya kuchukua mchezaji.
Sisi tujikite kwenye scouting bora kama anavyofanya Engineer Hersi na timu yake.
Yeah, for sure.
Wameleta Max Nzengeli. Nani alikuwa anamjua Max Nzengeli?
Hakuna.
Ni wachache ambao tunafuatilia mpira ndani.
Walikuwa wanamjua Max.
Simula vizuri. Nani alikuwa anaamini kwamba Pacome Zouzoua anaweza kaja kaonesha kiwango bora kile?
Hapana.
Nani alikuwa anamjua Fiston Kalala Mayele?
Hapana.
Amekuja Fiston Kalala Mayele hapa, amefanywa scouting na Yanga. Yanga wamepiga hela ndefu sana.
Sahihi.
Yaani walichokifanya Pyramids ndio sio timu kubwa pale Misri, wamekuja wakaenda wakachukua mchezaji bora kutoka kwenye timu yetu bora Tanzania. Vipi kuhusu Al Ahly? Walikuja Al Ahly wakamtaka Luis Jose Miquissone kutokana na ushawishi tu wa mataji na ukubwa wa Al Ahly. Luis Jose Miquissone alisema yes, naenda mimi Al Ahly. Alafu akakuwekea na fedha. Unakataaje?
Lakini si mfumo wa kutuharibu sisi ili tuweze kuzidi kuwa chini, au unazungumziaje?
Hapana. Duniani kote vilabu vikubwa vinaviangalia hivi vilabu vingine ambavyo vinakuwa kwa kasi kama fida.
Okay.
Yaani ni sehemu ya malisho yao. Wao hawawezi kuhangaika sijui swala la scouting, sijui kufanya nini. Inawezekana wakafanya hivyo kwa sababu wana timu za vijana na nini na nini. Umeona? Lakini mara nyingi kwa sababu wana uwezo mkubwa wa kifedha, wanaweza wakatumia pia ubepari wao kwa maana ya kutumia fedha kuja kuchukua hawa wachezaji mastaa kwa hizi timu ambazo zinazokuwa, ambazo uwezo wao hauwezi kuwafikia kifedha. Hiyo ipo duniani, ndio maana unaona Madrid ni mabingwa mara 15 wananiwa UEFA Champions League. Madrid kaenda pale Dortmund kamchukua Jude Bellingham. Madrid kaenda pale PSG kamchukua Kylian Mbappe.
Yeah.
Sijui tunaliona vizuri.
Sahihi sahihi.
Leo hii Madrid ana uwezo wa kwenda Manchester United, ana uwezo wa kwenda sijui Chelsea, akamchukua mchezaji yote anamtaka kwa sababu ya ushawishi na ana hela.
Ya ushawishi na fedha.
Nitakupa kisa kimoja. Sir Alex Ferguson wakati anamtengeneza Cristiano Ronaldo anakuwa bora Cristiano Ronaldo, alikuwa anaamini huyu ni mchezaji ambaye anaweza akawapa mafanikio makubwa, na kweli ikawa hivyo. Florentino Perez aliona kitu kwa Cristiano Ronaldo. Mara ya kwanza akawafuata United. Jamaa, nataka niwape kiasi fulani cha pesa, mimi namtaka huyu. Ferguson akakataa. Bwana wewe uende. Ronaldo anampenda Sir Alex as a father, anamchukulia kama baba yake na anaichukulia Manchester kama sehemu ambayo imempa nafasi kubwa sana ya kushine duniani. Umeona? Mara ya kwanza na yeye akasitasita, hakwenda. Lakini walipokuja mara ya pili wakatoa mzigo mkubwa wa fedha na ushawishi wa Madrid, ikabidi Ronaldo akamwambia Sir Alex Ferguson, mzee, naomba nifanye nini? Niondoke. Ronaldo wa moto. Ronaldo ndo ametoka kuchukua Ballon d'Or akiwa na Manchester United. Kipindi kile Manchester United wanamuimba Cristiano Ronaldo dunia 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 dunia. Yaani ukimtoa Cristiano Ronaldo pale hali ilikuwa ni tete. Sio vizuri?
Ndio.
Lakini ilibidi United wakubali. Na United ni timu kubwa, ina fedha nyingi. Sio vizuri? Ikabidi wakubali kuchukua ile fedha na Cristiano Ronaldo akaenda Real Madrid, na leo ni rest of history. Yaani tunazungumzia Ronaldo Amevunja kila kitu, rekodi zote pale Real Madrid. Kwa hiyo hiyo ndio sera ya vilabu vikubwa, vilabu ambavyo vina ubepari kuchukua wachezaji kwenye hizi timu ambazo zinakuja kuleta competition. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kipya.
Lakini pia ukitizama Coastal Union ambaye ameingia kwenye Confederation Cup, hiyo michuano ya kitaifa ya kimataifa zaidi, unadhani kwamba ana haja ya kusajili ama abaki na kikosi kile kile, ama unadhani modification gani anaweza kafanya?
Coastal Union ni samaki mdogo kwenye kundi la papa wengi sana nchini Tanzania. Na ndio maana kwa haraka sana baada ya Lameck Lawi kufanya vizuri, kuna papa mmoja mkubwa kaenda kafanya nini? Kachukua. Alafu kuna mapapa wengine wanaangalia wachezaji wengine kwenda kufanya nini? Kuwachukua. Bado Coastal Union ni feeder club
Simba ni timu kubwa kama unavyotizama, unadhani kwamba kwa Tanzania huko anapoenda ana uwezo wa kuchukua lile kombe la Confederation Cup?
kwa Tanzania. Si mashabiki wa Simba wananandia hapa, wanajinasib kila siku kwamba timu yetu ni kubwa kisa tumefika robo finali sijui tano sijui ngapi. Simba sio kubwa barani Afrika. Simba ni klabu maarufu barani Afrika. Ili mimi unishawishi kwa ukubwa, njoo na mataji.
Mataji. Maanake wasizungumze kwa mdomo tu, waje na mataji.
Tanzania kabisa. Yanga, Simba sio klabu kubwa barani Afrika.
Yeah. Tanzania.
Tanzania ni vilabu vikubwa.
Yeah.
Ili waonyeshe huo ukubwa wao Afrika, waje na mataji.
Afrika.
Sio vizuri?
Unaambia waje na mataji.
Waje na mataji. Yaani Simba si anachukulia lile ni kombe dogo lile Confederation Cup. Basi atuletee lile taji.
Kwanza wewe timu gani?
Mimi ni mashujaa Kigoma.
Sio Simba wala Yanga.
Kwenye maisha yangu nimeacha kufuata mkumbo. Sijui umeelewa vizuri eh? Mashabiki wengi wa Simba na Yanga wengi hawapendi mpira, wanapenda timu.
Wanapenda timu.
Mimi napenda mpira, sipendi timu.
Wanapenda mpira. Ndio kaenda Mashujaa.
Mimi nikaamua kwenda Mashujaa kwa sababu Mashujaa kwanza ni timu ya nyumbani, ni kwetu Kigoma.
Ila mwanzo ilikuwa wapi? Mwanzo ilikuwa wapi?
Mimi mwanzo nilikuwa na Manchester United. Unajua sio wakati tunakuwa bahati mbaya.
Tanzania, Tanzania.
Kulikuwa kuna social networks, kulikuwa kuna TV, television, kusema labda ligi yetu inaonyeshwa. Kuna kipindi fulani walikuja wale G Sports wale ndio wakataka kuonyesha ligi kidogo, baadaye na wenyewe wakaja wakafilisika.
Kapotea.
Mambo yakaenda kombo, hawakuonyesha tena ligi. Kwa hiyo asilimia kubwa ya mpira wa miguu tulikuwa tunasikiliza kupitia nini? Radio. Kwa hiyo hata ile passion ya kuipenda klabu fulani ilikuwa ipo. Ulikuwa unarithishwa. Sasa mimi nilikuwa sipendi kurithishwa. Nilikuwa napenda nione. Yaani huwezi amini, mimi kwenye maisha yangu timu ya kwanza kabisa kuipenda ilikuwa ni Nigeria.
Nigeria.
Yaani Nigeria ndio ilikuwa timu yangu ya kwanza kabisa kuipenda.
Hujawahi kuipenda timu ya Tanzania?
Ah, sijawahi kupenda.
Kwa nini?
Basi tu kwa sababu yani sina passion hiyo, yani napenda mpira.
Kwa hiyo wewe ni mashujaa. Wewe mashujaa.
Yaani Yanga ikifanya vizuri mimi nafurahi. Simba ikifanya vizuri mimi nafurahi. Azam ikifanya vizuri mimi nafurahi.
Lakini kikubwa zaidi nimenukuu kwako ni waje na mataji ili wadhihirishe ubora katika Afrika.
Yani Simba wasidharau. Yaani mimi nawashangaa tu, kombe lenyewe la Confederation Cup. Simple bro. Nakwambia ukweli.
Wanaliita kombe la maruza.
Confederation Cup ya wanaita kombe la Maruza.
Na wao wameruza.
Confederation Cup nakwambia ukweli. USM Alger sijui utawakuta Berkane, sijui utakuta labda Sfaxien, umeona eh? Hawa watu tunazungumzia sema Tunisia hapa kipindi cha katikati wameyumba sana kwenye masuala ya kifedha. Hata timu zao zimekuwa zikiyumba sana. Esperance de Tunis unaona wamerudi msimu huu at least unaona kuna baadhi ya wachezaji wamechukua, ndio maana wamefika pale finali. Kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Yani Sase ni Brazil. Fundi mmoja hivi wa mpira anavaa jezi namba 10. Wamemuongeza Rodrigo Rodriguez namba 9 mmoja hivi. Umeona eh? Wapo nimeona wakina Nandi, wakina Yasin Meria, bwana mdogo yule Amala Mamiche ambaye yeye ni golikipa ambaye anakuja bado bwana mdogo ana umri wa miaka 20. Yaani wameanza kutengeneza timu yao mpya. Kocha yule Miguel Cardoso bado ndo anaanza kuitengeneza timu ya kuleta ushindani. Kuna baadhi ya mambo amepitia hapa ya kifedha hasa kinchi. Unajua sio club kama club, kinchi. Kuna baadhi ya vitu wamepitia hapa ndio maana timu zao zilikuwa hazifanye vizuri. Lakini wale wanaume wakija wakisema tunawekeza fedha tunataka tufanye vizuri. Afrika kaskazini ile unakuja mpaka kusini. Sisi hatuchukui ubingwa wa CAF Confederation Cup na ndio maana sisi Young Africans kafanikiwa kufika finali lakini hakulileta kombe hapa. Of course alionyesha performance nzuri sana. Mimi sipendaki kujisifu. Oh, tumeonyesha performance juu, hapana.
Alete kombe.
Leta kombe. Yaani ukishaleta kombe hapa, mimi nitasema yes. Tuna deserve kukupa wewe ukubwa. Sio vizuri.
Bana
Kwa hiyo Coastal Union waacha
pambana.
wakajifunze. Baada ya hapo na wenyewe taratibu taratibu wataanza kujipanga. Wao wanarudi kwenye haya mashindano mara kwa mara, kuna kitu watakipata. Cha msingi wawekeze kwenye scouting. Hawana uwezo wa kushindana kwenye soko la kibiashara, hasa kwenye kununua wachezaji. Hawana huo uwezo. Waende kufanya scout kama wanaofanya hivi. Walimpata wapi Lameck Lawi? Walimtoa wapi Abdul Suleiman Sopu? Wana bwana mdogo anaitwa Bakari Suleimani. Waliwapata wapi? Wawekeze huko, alafu kisha wayatumia haya mashindano ya Confederation Cup, sijui ligi kuu, kama platform ya kuwauza na kuweza kutunisha mifuko ya klabu yao. Nafikiri itakuwa ni vizuri sana kuliko kuweka mazingira sijui au malengo ya kwenda kushindana. Hawawezi kushindana. Coastal Union hawawezi kushindana Confederation Cup.
Hivi kikosi chako cha msimu huu?
Kikosi changu cha msimu huu bwana, golikipa ni Djigui Diarra.
Yeah.
Ya Diarra, sio Lei Matampi.
Soma tambo.
Diarra amekuwa bora sana. Diarra ni kipa kwanza wa kisasa of course. Ana uwezo wa kufanya build up na team kuanzia nyuma. Footwork yake ni nzuri, umeona, lakini utulivu wake kwenye lango, ana uwezo wa kufanya saves. Unajua watu wengi wanazungumza kwa sababu yuko Young Africans analindwa sijui na kina Ibrahim Bacca, sijui hapana. Muangalie kuna moments ambazo unakutana nazo Djigui Diarra unasema yes, huyu ni golikipa mzuri.
Difficult sana.
Hata akiwa timu ya taifa ya Mali unaona namna ambavyo anavyofanya. Kwa kwangu mimi ubora, umri na kile ambacho anachokionyesha Young Africans, na ukizingatia Yanga ni mabingwa, Djigui Diarra namba 1. Lakini namba 2 mimi nimeopti kwenda na Atola Kwasi Yao. Msimu wake huu umekuwa bora sana. Unajua msimu huu Atola Kwasi Yao ana assist 7, 7 8 kitu kama hicho. Sio vizuri? Kwa hiyo inakuonyesha jinsi gani ambavyo amekuwa ni bora sana. Fullback wa kisasa hatumiki tu kwenye kulinda timu. Fullback wa kisasa anatumika pia kufanya ni kupandisha mashambulizi.
System.
Na mfumo wa Mwalimu Gamondi anataka wale mafullback wake waongezeke kwenye eneo la ushambuliaji, kuongeza idadi ya wachezaji kwa maana ya numerical advantage. Sio vizuri. Kwa hiyo amekuwa na ubora huo kuisaidia timu kwenye kupandisha mashambulizi na kutoa assist. Lakini namba 3 kwangu mimi nilikuwa naenda na Mohamed Hussein Tshabalala. Namba zake zinajieleza. Assist 7 nafikiri na assist 6 7 hapo. Na amekuwa na consistency. Yaani ukizungumza mchezaji ambaye amekuwa bora na hakuna beki bora Tanzania. Hakuna beki bora Tanzania wa pembeni kwa maana ya namba 3 kama Mohamed Hussein Tshabalala.
Kama Hussein,
Hakuna. Na yeyote akitokea, na kama mtu ana uwezo wa kuweka hiyo bato aje, hakuna beki bora Tanzania namba 3 kama Mohamed Hussein Tshabalala.
kama Shabalala.
Namba 4. Namba 4 kwangu mimi niliamua kwenda na Ibrahim Bacca. Yaani tuseme wale ni center backs wawili.
Yeah, for sure.
Kwa maana ya Ibrahim Bacca na Fuentes Mendoza wa Azam FC. Kwa nini Fuentes Mendoza? Fuentes Mendoza amekuja nusu ya msimu, lakini faster kaingia kwenye kikosi cha Azam. Ukimwambia Yusuf Dabo, panga lineup yako hapo, wachezaji 11 watakaoanza kwenye kikosi, hauwezi kulikosa jina la Fuentes Mendoza. Hata chuja chuja wote, lakini jina la Fuentes Mendoza litakuwepo. Sio vizuri? Alafu namba 6 Khalid Aucho.
Namba 6.
Wewe mwenyewe unaelewa, Dr.
Dr. Mpira.
Mpira, utulivu wake, experience, namna ambavyo anavyoweza kulinki mashambulizi, kiungo cha ushambuliaji na kiungo cha ukabaji, namna ambavyo anaweza kuchukua mipira kutoka kwenye eneo la backline, hasa kwa wale watu watatu wakiunganisha Djigui Diarra, sometimes anacheza huko Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca, anavyochukua mipira na kuanzisha mashambulizi, amekuwa superb sana. Misimu mitatu yote ambayo amecheza Young Africans, kwangu mimi amekuwa na consistency na amekuwa na ubora mkubwa sana.
Namba 7.
Namba 7, si ndio? Namba 7 kwangu mimi nitaenda na mtu mmoja anaitwa Maxi Mpia Nzengeli. Namba zake msimu huu zinajieleza, magoli 11, sio bila vizuri? Ndio tunataka mawinga wa kisasa ambao wana uwezo wa kucontribute pia kwenye eneo la ufungaji. Lakini namba 8 kwangu mimi nitaenda na Stephen Aziz Ki. Umeona? Namba 8 Stephen Aziz Ki, kwanza ni creator, pili anafunga, alafu tatu ana uwezo mzuri sana wa kulinki mashambulizi na wale washambuliaji wa mbele pale. Kuanzia namba 7 na namba 11 mpaka mshambuliaji. Sio vizuri? Namba 9. Namba 9 mimi nitaenda na Kipre JR kama muongo muongo. Yaani namba 9 muongo muongo. Namba zake naye pia zinajieleza. Hatuna haja kuziongea sana. Na amekuwa na consistency msimu huu.
Yuko vizuri.
Alafu namba 10 nitaenda na Faisal Salum. Wewe mwenyewe unajua Na kila mtu anajua Faisal Salum amekuwa bora msimu huu. Ingekuwa ni dhambi kama angekosekana kwenye kikosi cha msimu huu, kikosi bora. Alafu namba 11 bila kupepesa macho na bila kung'ata maneno, nitaenda na Jibril Sillah wa Azam FC.
Jesus.
Yeah, of course. Jibril Sillah moja kati ya mawinga wazuri sana.
Ndio utaenda nao. So Gamondi.
Nini?
Gamondi. Gamondi uweze kumchukua kama kocha.
Gamondi.
Yeah.
Gamondi kama kocha ni kocha bora. Kocha bora ni yule ambaye anachukua ubingwa wewe.
Kocha bora.
Wewe unachukua kocha gani zaidi ya Gamondi?
Ndio kocha.
Kocha bora ni Gamondi.
Ndio.
Kocha bora ni Gamondi.
Bana, tunakushukuru sana.
Bana, nashukuru sana. Nashukuru sana ndugu yangu.
Karibu sana kwa Manara yetu.
Asante sana. Muda wote, saa yote ukihitaji fresh.
Tunaendelea vizuri.
Nipo ndugu yangu.
Bana, nimependa waje na vikombe.
Waje na vikombe.
Wasije na maneno.
So ukubwa robo finali, nusu finali, finali wewe. Wakubwa wamechukua makombe, watu na mataji matano, mataji manne. Unaweza ukubwa robo finali? Hapana. Hiyo kitu haipo mzee.
Hapana. Asante. Mtazamaji wa Manara TV, huyo alikuwa ni Hamis Kabwe ambaye alikuwa akichambua kutokana na ligi ambayo imekuwa ikifanyika nchini Tanzania, na hii ni Manara TV. Mimi ni Steven Habauye, nyuma ya kamera ina Arnold Msele.